Kwa namna ya pekee pia niwashukuru sana naibu katibu mkuu, lakini vile vile makatibu wakuu wote wawili, Utawala Bora, Utumishi wa Umma, lakini hasa pia niwashukuru sana watumishi Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma ambao mmepata fursa ya kuandaa tukio hili, kwa sababu leo tunakutana kwenye uzinduzi wa mfumo. Mmejitahidi kufanya maandalizi yote na kwa kiasi kikubwa sana kwa pamoja leo tutashuhudia uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki ambao utakuwa na kazi ya kufanya tathmini ya hali ya watumishi wa umma katika taasisi za umma nchini. Lakini vile vile labda nichukue fursa ya ziada kuwashukuru sana wanahabari kwa kukubali pia kuja kuungana nasi, na mmekuwa hamchoki mara zote kila tunapowaita kwamba tuna jambo letu, basi mmekuwa mkija na kupata fursa ya kuwahabarisha Watanzania. Lengo la uzinduzi wa mfumo huu ama kazi kubwa ya kuujenga, kuusanifu na kuujenga mfumo ni kulisaidia taifa, kuisaidia serikali kupata fursa ya kufanya tathmini ya kutosha, ya kina, ya kisayansi, yenye ubobezi ya hali ya watumishi wa umma kwa idadi iliyopo, lakini vile vile majukumu walionayo katika vituo ambavyo wanafanyia kazi. Kwa hiyo mfumo huu utaturahisishia sana kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo nichukue tena fursa adhimu kuwakaribisha sana. Karibuni nyote ambao tutashirikiana kwenye siku hii ya leo. Sasa niseme ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma kwa ujumla, ninaamini wote tunafahamu hii Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ina majukumu kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na majukumu ya kisera na kiutendaji yanayotekelezwa, lakini yanapotekelezwa yanazingatia sheria, kanuni na taratibu, miongozo, lakini yote hayo ni katika kulenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali watu tangu mtumishi anapoajiliwa mpaka pale ambapo anapata fursa ya kustaafu kwenye utumishi wa umma. Lakini naamini kwamba pia wote tunafahamu umuhimu wa rasilimali watu katika kuzifanya rasilimali nyingine ziweze kuleta maendeleo hapa nchini. Mara zote wafanyakazi ama watumishi kwenye Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma wanajua nimekuwa nikisisitiza mara kadhaa kwamba bila kuwa na rasilimali watu yenye viwango vyenye ubora unaohitajika kwa wakati husika, rasilimali zote hizo nyingine haziwezi kutuletea maendeleo wala haiwezi kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niseme tu mapema kwamba kwa dhati mimi pamoja na ofisi nzima, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, tumekuwa tukishuhudia juhudi kubwa inayofanywa na Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuziendeleza sekta zote za umma nchini na kuhakikisha kwamba sekta hizo zinachagiza ama zinachangia katika kuleta maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona kwamba tunao wajibu mkubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha anafanikisha juhudi hizo katika kutekeleza majukumu hayo aliyokasimiwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kila siku, na hasa kuhakikisha kwamba taifa letu linapata maendeleo. Sasa kazi yetu sisi ni usimamizi wa utendaji wa rasilimali watu. Nilisema huko mwanzo, bila kuwa na rasilimali watu wenye viwango vya ubora vinavyohitajika, juhudi hizi za Mheshimiwa Rais na rasilimali nyingine hazitaweza kufanya kazi vizuri. Tunao wajibu, na hasa sisi tunaosimamia rasilimali watu nchini, lakini na watumishi wa umma wote na viongozi wote ndani ya taifa hili kwa ujumla. Sasa bila shaka wote mtakumbuka, na hasa ndugu zangu wanahabari na vyombo vya habari mbalimbali, Mwezi Januari mwaka huu wa 2022, mara tu baada ya kuteuliwa na kupokea maelekezo kutoka serikalini na kupokea maelekezo pia kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliongea nanyi kupitia vyombo vya habari juu ya mwelekeo wa mifumo mbalimbali ya kiutendaji kazi ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, lakini vile vile niliahidi nitarudi kwenu haraka sana na mfumo wa kielektroniki utakaotusaidia kufanya tathmini ya hali ya watumishi katika taasisi zote za umma. Nafurahi kuarifu kuwa ile siku ambayo nilikuwa nimewaahidi mapema leo imetimia. Na leo ofisi yangu inaenda kuzindua hapa mfumo wa kielektroniki wa tathmini ya hali ya rasilimali watu katika taasisi zote za umma hapa Tanzania. Sasa niseme tu ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma kwa ujumla, katika kutekeleza majukumu niliyopangiwa mimi na ofisi yangu kwa ujumla, tutahakikisha tunaendelea kutembea kwenye dira ya taifa ya maendeleo, lakini vile vile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kipindi hiki husika, lakini mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Nyie wote mnajua hizo ndizo nyenzo kuu ambazo zinatuongoza katika kujipanga katika kila jambo. Lakini vile vile sisi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma tutakwenda kutembea kwenye maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, na yeye toka mwanzo alipambanua maono yake kwenye sekta hii ya utumishi wa umma, na anatamani uendeshaji wa utumishi wa umma nchini uwe wa kidijitali. Tuhame huko, lakini twende sasa katika kuendesha mfumo wa utumishi wa umma nchini kwa mifumo ambayo tutakuwa tumeijenga itakayowezesha utumishi huu wa umma kutekeleza wajibu wake sawa sawa. Na angependa mifumo hii ambayo tunaijenga inapofanya kazi isaidie utumishi wa umma nchini kuwa na uadilifu, kufanya kazi kwa bidii, uwe ni utumishi wa umma unaotenda haki kwa waajiri watumishi pande zote mbili, lakini utumishi wa umma unaowajibika kwa hiari na unaozingatia uzalendo kwa taifa letu. Hilo ni jukumu pia la kwetu sisi viongozi wote na watumishi wa umma kwa ujumla, kuchapa kazi kwa bidii kwa kuzingatia taaluma tulizonazo, ubunifu katika maeneo yetu ya kazi, weledi wa hali ya juu, na kuhakikisha kwamba dira ya maendeleo ya taifa, maono ya Mheshimiwa Rais wetu, azima ya viongozi wetu inatimia, na mwisho wa siku ni ustawi wa taifa zima kwa ujumla. Ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma, mfumo wa kielektroniki huu tutakaouzindua leo ambao unafanya tathmini ya hali ya rasilimali watu katika utumishi wa umma, ninaomba habarishe kwamba umesanifiwa na kujengwa na wataalamu wa ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sasa jambo hili watu wengine wanaweza kuliona dogo, lakini mimi nasema ni jambo la kujivunia. Jambo la kujivunia sana, kwa sababu serikali kama sio uwepo wa timu hii ambayo imejenga huu mfumo, lakini wakati mwingine ingetupasa labda kutafuta wataalamu waelekezi na wajengaji wa mfumo huu, ama kutoka nje hata ya nchi labda, na tungeweza kutumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo ninaomba kwa dhati ya moyo wangu, katika kipindi kifupi tu tulichotoa maelekezo na tulikubaliana hakuna kulala mchana na usiku, timu hii imefanya kazi mchana na usiku, imeweza kufanikisha kusanifu na kujenga mfumo huu.
Ninawapongeza na ninawashukuruni sana. Moyo huu wa uzalendo kwa taifa uendelee. Tutaendelea kuwa na kazi nyingi, na tumekubaliana ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma sasa hivi ni mchaka mchaka mchaka, hakuna kulala. Kila mmoja ni lazima atekeleze wajibu wake. Kwa hiyo kwa kweli ninawapongeza, lakini niwakumbushe kusanifu na kuujenga huu mfumo na kuukamilisha hivi ulivyo peke yake haitoshi. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kwa pamoja kuhakikisha tunautunza, tunahakikisha usalama wa mfumo wetu. Basi ninayo furaha sasa kutamka rasmi kwamba mfumo huu wa kidijitali wa kufanya tathmini ya hali ya rasilimali watu katika utumishi wa umma na kwenye taasisi zote za umma nchini tumeuzindua rasmi na umekwisha kuanza sasa kufanya kazi, na kazi iendelee. Asanteni sana kwa kushiriki, asanteni sana kwa kufuatilia uzinduzi huu kwenye siku hii ya leo. Tunawashukuru sana.